The mountain had decided ya kwamba kura yake itaenda kikapu mo. This election that is coming, I want to assure you, Dr. Kalonzo Musyoka, Eugene Wamalwa, take it from me, speaking from the mountain. Hii kura ya mlima itaenda kikapu moja. One. Kama kuna mtu atataka kusimamisha hapa Murang'a, atapata kura 15,000. Si ndio? Akisimamisha mtu hapo Kirinyaga apate 8,000. Akisimamisha mwingine, ile watu yote Ruto watasimamisha, tukijumisha hao tutawapatia 50,000. Alafu 7 million tupeleke kwa kikapu moja. That is the issue. That is why they are fighting me, because I am firm and I've talked to my people. Na hii watu wananisikiza. I have seen a very deliberate effort online. People who pretend to be the united opposition by the Kasongo people, trying to divide this community. But they don't know this community. They are lost. They don't understand us. Just like the way Ruto does not understand this community, they also don't understand this community. So sisi watu ya mlima tunatafuta marafiki Western, Coast, Nyanza, kila pahali Rift Valley. Tunataka tuishi pamoja kama Wakenya. But for us to do that, we must first be united as a people. Ruto na watu yake wanamulika mimi sana kwa sababu ya hii mlima Kenya. Najua hii mlima iko na kura milioni 6 na vile ninaona itaenda milioni 8. Na hii kura imeamua, haijaamua itachagua nani, lakini imeamua na nani itafukuza, si ndio? Sasa Ruto is cornered from the mountain, from Lower Eastern, from Western, Nairobi, Coast, he is cornered. Amejipata pahali Moi alijipata 1992. Moi had been cornered in 1992. Lakini akakuwa mjanja sana. Na sisi hatukuwa tumeerevuka. Akakuja hapa mlimani. Hii kura ya mlima ilikuwa imemkataa yote vile imekataa William Ruto leo. Akapanga njama, akajua ndio nipite, lazima nigawanye hii mlima. Lazima nifanye kila kitu nigawanye hii mlima. Akafanya yake na wazee na nani na intelligence. Matiba akasimama. Akapata watu yote ya Murang'a, Kiambu, Nairobi na Nakuru. Kibaki akasimama akapata kura ya Nyeri, Kirinyaga, Laikipia, Meru and Embu. Jaramogi akasimama akapata ya Nyanza. Matiba akapata 1.4 million. Kibaki akapata 1 million. Jaramogi akapata 900,000. Ukijumlisha yote 3.3 million. Moi akapata 1.9, akawashinda wote. That is what happened. Hatukuerevuka. We repeated the same mistake in 1997. Sasa kutoka hapo ndio wazee waliketi na watu ya kanisa wakasema hapana, sisi ni wajinga. We are the majority, lakini tunagawanya. So 202 tukasema hakuna kugawanya. Watu wote wakakuja pamoja. Ndio Kibaki akapata 3.6 million against ya Uhuru ya 1.8. What is happening today? William Ruto na watu yake wanasema the only way they can have a chance ya kujaribu ni kugawanya hii kura ya Mlima Kenya. Isipogawanyika hata hakuna haja ya kusimama, kwa sababu hii milioni 7 ikiwekwa ya Ukambani milioni 3, ya Western milioni 4, ya Coast milioni 2, si ameenda nyumbani? So ile kazi yako naye ni vile atagawanya hii mlima, na ile mtu nazuia yeye kugawanya hii mlima ni kamuti hapa wa Munyoro kanaitwa Riggy G. Sasa hii mtu lazima awelekezwe makobora na fitina ati ni mkabila. The problem of Kenya is not tribalism.
The problem of Kenya is theft of public resources, misappropriation of public funds, violation of human rights, killing of Gen Zs, selling of public assets. Lakini Ruto ana shift narrative ati shida ya Kenya na ukabila. There is no community that has a problem with any other community. So anataka kugawanya hii mlima ndio aone kama atang'ang'ana. Naye mimi na watu yangu tumekaa ngumu.
Na yeye we ni basi moja, basi wewe kama ni driver wa basi, kufa driver, kufa makanga. And we took that principled position. We are not even gotten together. And this is why we are able to stabilize this country. This is why now everybody anaona mlima, mlima, they are calling Gachagua a tribalist. He is not a tribalist. Which political party, hata ya Ruto UDA ni strong Rift Valley. Although imefifia sana. Lakini ukiangalia Eldoret, it's basically UDA. Tukubali hiyo. So if DCP is strong in the mountain, does that render the party leader a tribalist? So these are some of the truths. Na nyinyi pia na, and then now we target the chairman of IEBC. We know as it is, is a Ruto commission. We tell them we are going even for private prosecution because yale yalifanyika hapa Mbeere na Malava, criminal. The chairman, first of all, anaclear mtu ambaye is not even amekuwa mlaghai kwa majina yake hajulikani. They don't know the man who won in Mbeere, jina lake ni lipi. He had renounced his name. The wrong voter turns up to vote for himself, to declare himself a candidate. Therefore, the IEBC chair is culpable. You don't clear a fellow like that. Hiyo ni fraud. Na ikiwa ni fraud, we will go for private prosecution because we know Ruto cannot prosecute Ethekon. Ruto cannot prosecute the CEO anaitwa Marjan. Yale yanaendelea kule tutayaziba mapema mapema so that mama na wale wengine mnataka viti, you can go for them with a full confidence. We're going to make sure this is a country under the rule of law. Therefore, pretenders, people who even never liked this constitution, na ndio iliwaweka kwa mamlaka na ikahakikisha Uhuru could not fire Ruto. Kama hii ilikuwa katiba ya zamani, we will not be having this kind of a problem. Uhuru would have fired Ruto mapema and then there would not have been a problem. Lakini kwa sasa mimi nashukuru Mungu.
But what we will not allow are some of our friends in the current regime trying to drive what they used to do to Raila Odinga. Ile kitu ilikuwa inaitwa Raila phobia. They were selling hate against Raila and fear of Raila. Hata mlima huu na sehemu zingine. Sasa, because Raila was very popular, huu mlima uko na kiongozi anaitwa Rigathi Gachagua. Na huyu Gachagua is very popular. Sio tu mlima huu, Kenya hii. He's very popular. So he's becoming a target. Just the way they were selling Raila phobia, and Ruto was very good at that. They have started selling Rigathi phobia. Na hiyo tunataka tumwambie that politics of hate will not get you anywhere. And we will not be separated na huyu Rigathi Gachagua. Watu wa mlima mtashika mkono, tutatembea pamoja na huyu Kalonzo na huyu Gachagua. We are a big team. Wale ambao hawajafika hapa tuko pamoja, and we will win the way we won in 2002 when we take that all hands on deck approach, a united team to the end until Ruto goes home. Nataka.